Pamoja na PSSSF.
Tumeendelea kuweka mkakati maalum wa kutoa elimu kwa wanachama kupitia television, redio, makongamano mbalimbali. Lengo letu kubwa kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanapata uelewa mpana wa hifadhi ya jamii, na hii itatoa nafasi kwa mwanachama yoyote mwenye malalamiko au uhitaji wowote kuwasiliana na sisi popote ambapo sisi tupo, kama ni kwa njia ya mtandao, kama ni kwa njia ya simu, kama ni kwa njia ya kututembelea katika ofisi zetu tulizo nazo katika mikoa mbalimbali, basi afanye hivyo bila kusita. Milango yetu iko wazi, hakuna sababu ya kuumia wakati una jambo ambalo tunatakiwa tulishughulikie na tulimalize.
Na leo kwenye televisheni yako kupitia kipindi cha Hii Ndiyo PSSSF, tupo na moja ya idara za mfuko huu, idara ya pensheni, ambapo licha ya majukumu mengine, jukumu muhimu kabisa la uhakiki wa mwanachama hufanyika.
Idara ya pensheni ni idara ambayo kwamba ina jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wastaafu na wategemezi wanalipwa pensheni zao kila mwezi na kila ifikapo tarehe 25 ya mwezi kuhakikisha kwamba malipo yao yameshaingizwa katika akaunti zao. Idara hii ina kazi kubwa kama zifuatavyo. Kwanza, jukumu la kuhakikisha kwamba hizo pensheni zinalipwa kwa wastaafu na wategemezi, lakini pia kuna pensheni, kuna malipo ya watumishi wanaokosa ajira ambao nao wanalipwa kila mwezi. Vile vile ina jukumu la kuhakikisha kwamba wastaafu hawa wanahakikiwa kila mwaka mara moja kuhakikisha kwamba malipo yao yanaendelea kulipwa kwa ustahihi.
Pensheni ya wastaafu tunalipa kwa wale wastaafu ambao taarifa zao ziko sahihi katika mfuko, lakini vile vile pia uko utaratibu ambao ni takwa la kisheria kwamba analipwa mstaafu ambaye yuko hai ama mtegemezi ambaye yuko hai. Sasa kwa utaratibu huo, mfuko unao utaratibu ama iko sheria ambayo inatutaka mwanachama mstaafu aweze kuhakikiwa kila baada ya miezi 12. Kwa hiyo kwa mwaka kuna uhakiki unafanyika mara moja, na dhumuni kubwa la kufanya uhakiki ni ili pensheni iweze kuendelea kwa kila mstaafu. Kwa hiyo natoa wito kwa wastaafu wetu kuhakikisha kwamba taarifa zao ziko sahihi ili pensheni iweze kuendelea kulipwa katika akaunti zao kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka lazima mstaafu ama mnufaika anayepokea pensheni kupitia mfuko wa PSSSF kufika katika ofisi zetu kwa ajili ya kufanya uhakiki.
Hawa wastaafu wakishalipwa mafao yao wanakuwa wanapata na pensheni, na hii pensheni inalipwa kila mwezi. Ukifuatilia taarifa zetu utaona kwamba mwaka 2018 wakati tunaanza pensheni ilikuwa inalipwa kwa takriban wastaafu kwa mwezi bilioni 34. Sasa hivi on average tunalipa kama bilioni 60, na wastaafu sasa wameshafika 150,000 na zaidi, na wanaendelea kuongezeka tunaowalipa hii pension. Kwa hiyo payroll hii tunaoilipa ni kubwa, na hii payroll tumejiwekea kwamba lazima tu tumeilipa kila inapofika tarehe 25 ya mwezi, na kwa bahati nzuri hatujawahi kuchelewa. Kwa hiyo kwenye hili kwanza sisi wenyewe tunajivunia, lakini tunawashukuru na wadau wetu, kwa mfano mabenki ambao kwa sababu hela hizi tunalipa kupitia mabenki, haya mabenki yameweza kutusaidia kuweza kuweka mifumo imara. Kwa hiyo mifumo yetu inaongea na mifumo ya benki na tunaweza kulipa hizi pension. Lakini kwenye kulipa hizi pension ndio tunahakiki wastaafu. Sasa hawa wastaafu tunaowahakiki kila mwaka tunawahakiki, na unapoongelea wastaafu tayari wengi wameshakuwa watu wazima. Kwa hiyo kwenye kuwahakiki kunakuwa na mwingine tabu ya usafiri, mwingine kwenda kwenye ofisi zetu anaona tabu. Kwa hiyo mfuko sasa umekuja na utaratibu mzuri sana ambao tumeuanza mwaka huu,
ambapo wanachama anajihakiki kwa kutumia alama za vidole.
Mfumo huu kwa kimombo huitwa biometric verification, yaani uhakiki kwa kutumia alama za vidole. Mfumo huu ni wa haraka na wa uhakika. Mfumo unaomfanya mwanachama kuepuka mlolongo mrefu wa kufanikisha zoezi la kujihakiki.
Tumeungana na mfumo wa NIDA kuhakikisha kwamba mwanachama anapofika katika ofisi zetu tunachukua taarifa zake za NIDA zinaunganishwa na za mfuko na kuweza kumhakiki kwa uharaka zaidi. Kwa maana ya tunatumia ile namba yake, tunachukua dole lake gumba, Ili sasa tunaoanisha na taarifa zetu za NIDA na kuweza kumhakiki kwa usahihi na kwa haraka. Lakini vile vile itapunguza ule mlolongo wa wanapofika ofisini kwetu waje na vitambulisho vingi zaidi. Pale mwanzo tulikuwa tunataka kadi ya benki, tunataka vitambulisho vya leseni, vitambulisho vya kustaafu, lakini sasa hivi akija na namba yake ya NIDA tu tunaisha zoezi na kumhakiki.
Tunasisitiza wastaafu wetu taarifa zao ziwiane na taarifa zilizoko kwenye mfuko na taarifa zilizoko NIDA. Kama zinatofautiana, ni vizuri kuweza kufanya utaratibu taarifa zilizoko NIDA ziwiane za mfuko. Kumbuka taarifa zilizoko katika mfuko ni taarifa ambazo mtumishi alikuwa akizitumia kipindi akiwa mtumishi wa umma ama alipokuwa kazini. Kwa hiyo kama zitakuwa zinatofautiana, inakuwa ni vigumu kwa mfuko kuweza kubadilisha taarifa ziendane na zilizoko taarifa za sasa. Kwa hiyo ni vema kuhakikisha kila mstaafu anahakikisha taarifa zake zinawiana NIDA na taarifa zilikuwa akizitumia wakati wa utumishi. Vivyo hivyo kwa wale ambao ni wa mirathi, taarifa zilizoko NIDA ziwiane na taarifa zilizowasilishwa wakati wa malipo ya mirathi. Kwa watoto wadogo wale ambao hawana NIDA, mifumo yetu pia inatambua kwa watoto wadogo ambao hawajafikisha umri wa miaka 18, kwa hiyo hawawezi kuwa na kitambulisho vya taifa. Kwa hiyo mifumo yetu inatambua na wanaweza wakahakikiwa. Cha msingi ni taarifa zao ziwiane na taarifa zilizoko kwenye vyeti vyao vya kuzaliwa walivyowasilisha wakati wa ukokotoaji wa mafao ya mirathi.
Lakini pia katika kuangalia sasa kwa muda mrefu namna gani tutaboresha hizi huduma, mfuko una malengo ya kuhakikisha kwamba mwanachama au mstaafu kupitia huduma zetu za kielektroniki kwamba tutamhakiki pale pale alipo.
Tunaenda kuboresha huu mfumo ili tuweze kumhakiki huyu mwanachama kwa kutumia simu zetu za mkononi, kwa kutumia mobile app. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mstaafu hata safiri, tutamuondolea usumbufu wa kusafiri, hata beba nyaraka, kwa sababu tunachotaka sisi ni alama zake za vidole. And then baada ya hapo, kwa kushirikiana na taasisi nyingine kama NIDA, tutakuwa tayari tumekwisha muhakiki mwanachama huyo. Lakini pia faida ya kutumia mifumo hii, maana yake tunaweza kuongeza frequency ya kuhakiki, ya wanachama, na hivyo mfuko kujihakikishia kutolipa wanachama ambao hawapo.
Yawezekana pia ikaweza kuwa ni suluhisho kwa wale ambao hawajiwezi kabisa kufika katika ofisi zetu ama hawana ndugu ambaye anawahudumia kuweza kutoa taarifa katika ofisi zetu na kufika kumhakiki, basi kutumia simu hizo za mkononi na mifumo itakayokuwa tumeiweka inaweza ikarahisisha zaidi jambo hili la kujihakiki na kutupelekea pensheni ya mstaafu kusimamishwa.
Lakini jingine ambalo mfuko tayari umeshalifanya kupitia simu janja, huduma za PSSSF Kiganjani, kuna ukurasa wa wastaafu ambao wanaweza kupata taarifa zao, wanapata taarifa wao za uhakiki kwa gani wafanye, malipo yao ya pensheni yameingia, vile vile na kupata taarifa ya mtiririko mzima wa malipo yao yalifanyika tangia alipostaafu hadi tarehe ile ambayo kwamba anavuta ile taarifa.
Kwa hiyo wastaafu wetu, natumia fursa hii kuwajulisha kwamba ni muhimu kufanya uhakiki kila baada ya mwaka mmoja. Mathalan, kama ulijihakiki mwezi Januari ya mwaka 2022, maana yake mwezi Januari 2023 unapaswa kufika katika ofisi zetu zitakazokuwa karibu na wewe kwa ajili ya kufanya uhakiki ili pensheni iweze kuendelea kulipwa. Vivyo hivyo, kama ulijihakiki mwezi Mei mwaka 2022, mwezi Mei mwaka 2023 unapaswa kufika katika ofisi zetu kwa ajili ya kujihakiki ili pensheni iweze kuendelea kulipwa. Sasa kwa wale ndugu zetu ama wastaafu wetu ambao wako nje ya nchi, tunao utaratibu pia kwamba lazima watoe taarifa kupitia ofisi zetu kwa kutuandikia katika barua pepe ya mfuko na sisi kuweza kuwapa maelekezo ya namna ya kujihakiki wakiwa kule kule katika nchi waliopo kupitia balozi zetu za Tanzania katika nchi husika. Sasa utaratibu huo Ni mpaka wakisha tutaarifu katika nchi waliopo, na sisi tutawatumia fomu ya uhakiki pamoja na maelekezo ya namna ya kukamilisha utaratibu huo wa kujihakiki nje ya nchi. Kwa hiyo wastaafu wetu tunawaomba muweze kujihakiki kwa wakati ili pensheni iweze kuendelea kulipwa katika akaunti zenu pasipo kukoma. Madhara ya kutokujihakiki kwa wakati ni kwamba yatapelekea pensheni yako kusimamishwa pasipo taarifa, kwa sababu swala la kujihakiki lipo kwenye mfumo na swala la kujihakiki pia ni takwa la kisheria. Kwa hiyo kama mstaafu ama mnufaika hajafika kujihakiki, pensheni inasimamishwa. Ila siku atakapojihakiki, maana yake tunajiridhisha kwamba yupo na anayepokea ndio yeye yule yule. Kwa hiyo tunairejesha pensheni yake pamoja na malimbikizo yatakayokuwepo. Lakini si vizuri kuacha mpaka pensheni ikasimama, kwa sababu tunajua madhara yanaweza kujitokeza, yanaweza kuchelewesha, ama wakati mwingine mpaka tujihakikishe na kujiridhisha kwamba kweli aliyekuja ndio yeye, kia jambo ambalo linaweza pia likatoa ni usumbufu pia kwa mstaafu. Kwa hiyo sisi tunatoa wito kwa wastaafu na wanufaika wote kuweza kuichukua na kuiweka katika kumbukumbu tarehe ya mwisho aliyofanya uhakiki, ili kujiridhisha kwamba tarehe inapofika anakwenda kufanya uhakiki kwa wakati. Lakini pia ndugu zetu ambao wanakaa na wazee wetu majumbani, sio vibaya kuweza kuwakumbusha wastaafu wetu na nyie pia kuweza kuchukua taarifa hizo na kutambua ni tarehe ipi ambayo mzee wetu anapaswa kufika katika ofisi ya mfuko kufanya uhakiki, ili muweze kuwakumbusha. Ikitokea mstaafu hajiwezi kufika katika ofisi zetu zilizo karibu na yeye kwa sababu yoyote ile, aidha maradhi ambayo yamepelekea awepo nyumbani ama awepo hospitali, basi yeye ama ndugu zake ambayo wako naye wanakimhudumia watoe taarifa katika ofisi yetu ya mfuko iliyo karibu naye, ili maafisa wetu wa mfuko waweze kufika katika sehemu husika aliyopo, aidha nyumbani au hospitali ama mahala atakapokuwa, ili tuweze kumhakiki. Kwa hiyo tunayo huduma ya kuwafuata wastaafu wetu majumbani ama mahospitali kama hawajiwezi kufika katika ofisi zetu za mfuko.
Kuwa mfuko unaotoa huduma bora zaidi za hifadhi ya jamii Tanzania. Hiyo ndiyo dira yetu sisi PSSSF, PSSSF. Leo, kesho, pamoja nawe kama familia moja. Leo, kesho, pamoja nawe, mwanachama familia. Tutakuhudumia, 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 tutakuhudumia. Leo, kesho, pamoja na PSSSF.